Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika channel hii bora kupeana yale yaliyokuwa mazuri, na ikiwa ni mwendelezo wa kutoa ufafanuzi ambao umekuwa ukiwaathiri baadhi ya watu wengi sana kuwa wakiaminishwa Qur'ani ndiyo imenasibishwa sambamba kabisa na kujifunza uchawi. Na kabla ya kwenda katika hayo, moja kwa moja tumsalimie mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwalimu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali bwana mwalimu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam mwalimu, leo ni siku nyingine tena tunakutana na wapenzi watazamaji.
Naam. Sahih.
Lakini kabla ya kwenda kuliangalia hili suala, naomba leo nijue japo kitu kwa ufupi kidogo. Nataka kujua historia yako japo kwa ufupi katika hili somo ambalo tunalokwenda kulifanya.
Sahih.
Naam, karibu sana.
Sahih kabisa. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan
Naam.
umehitaji kutoka kwangu ili kuweza kupata historia yangu ingawa kwa ufupi, ili kadhalika tuweze kuingia vema katika somo letu.
Naam.
Na mimi nikwambie tu ya kwamba historia yangu nitaitoa ndani ya somo letu, kwa maana wakati naieleza historia hii itakuwa ndio tunaingia na katika somo moja kwa moja katika hali za namna hiyo.
Naam. Sawa sawa.
Kihakika kabisa mimi binafsi nilikuwa Mkristo,
Naam.
sijawahi kuwa Muislamu. Na katika hali ya kwamba mimi nilipokuwa Mkristo na nimeusoma vizuri sana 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 Ukristo, na hasa nimesoma pale Tanga katika chuo kinacho pale Kange pale Tanga katika chuo kinaitwa Bible College.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nimesoma vizuri kabisa Uislamu na ujua nje ndani. Lakini nachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu, nilikuwa karibu sana na wale walimu ambao walikuwa wakinifundisha vema Ukristo, nilikuwa karibu nao sana, na walinipa takriban siri 45 za kanisa, siri ambazo hakuna yoyote miongoni mwa Wakristo wa kawaida ambaye anaweza kupewa siri hizo, isipokuwa ni mpaka wale walimu na wakuu wakuone ya kwamba wewe ni mtu ambaye labda unaweza kukaa na siri bila kuzitoa, ndio wanaweza wakafanya kitu cha namna hiyo, kuanza kukuelekeza katika zile siri.
Sawa sawa.
Sasa mimi leo nataka nieleze baadhi tu ya zile siri ambazo nimepewa pale kanisani na nimefundishwa nikiwa pale chuo. Na baada ya kufundishwa siri hizo, ikawa ni siri ambazo hazitakiwi mtu yoyote kuzijua. Na kwa mazingira kama hayo, mimi pia nikapewa siri hizo na nikaambiwa siri hizi baki nazo kifuani mwako. Leo nataka nizitoe na wewe upate kuelewa katika mazingira kama haya.
Naam.
Bila shaka miongoni mwa siri hizo, siri ya kwanza kabisa miongoni mwa siri hizo, Wakristo huwa wana kitu ambacho kinachoitwa mkate wa Bwana au mwili wa Bwana Yesu. Huwa wanalishwa mwili unaoitwa wa Bwana Yesu. Katika siri ambazo nilizoelezwa Kutoka katika chuo maalum ambacho bila shaka mimi nimesoma hapo katika kusoma vizuri Ukristo, nikaambiwa hivi katika siri. Sasa nikawa naelezwa ya kwamba katika ule mkate ambao inasemekana ni chakula, yani ni mwili wa Bwana Yesu, kwa maana ndani yake kuna vitu ambavyo hivyo vitu ni maalum sana, na ndio maana unaona yoyote anayekula mkate huo na akala yani huo mwili wa Bwana Yesu, lazima awe ni mtu ambaye yeye kiongozi wake ataposema chochote, kiwe kizuri atafata, kiwe kibaya atafata, hatakiwi kuhoji. Sasa kwa nini hatakiwi kuhoji? Maana yake katika ule mkate kuna vitu maalumu vimewekwa.
Naam.
Walimu wakanambia katika vitu hivyo maalum vilivyoweka, unajua ni nini? Nikamwambia mimi sijajua ni kitu gani. Wakanambia kuna kitu kinachoitwa mashonde. Mimi nikauliza kwa sababu nilikuwa ni mtu mdadisi kidogo pale shuleni.
Naam.
Je, mashonde ni kitu gani? Wakanambia mashonde maana yake ni mavi ya mwanadamu lakini yaliyokaushwa, ndio ambayo huchanganyiwa katika huo mkate au mwili wa Bwana Yesu na watu hupewa. Lakini hii ni siri, haitakiwi mtu mwingine yoyote, kwa maana katika Wakristo wa kawaida kujua hilo. Wanajua wale wakuu tu ndio ambao wanajua katika hali za namna hiyo. Na baada ya kuambiwa suala hilo, mimi nikapekua katika Biblia. Baada ya kupekua katika Biblia, kwa sababu mimi nilikuwa mtafiti sana na mkaguzi sana katika masala ya Biblia. Baada ya kutafiti nikagundua hichi kitu kinachopatikana katika Ezekieli 4:12. Hebu soma hapo alafu tuanze kutafsiri katika masala haya ili muone historia yangu namna inavyokwenda katika mazingira kama haya.
Historia 4:12 inasema, Ezekiel 4:12 inasema, nawe utakila kama mkate wa shairi,
Ezekiel. Naam. Nawe utakila hicho kinachoitwa mwili wa Bwana Yesu kama mkate wa shairi, kwa maana kama mkate wa ngano.
nawe akasema nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya ushonde, juu ya mashonde,
Nawe utakioka juu ya macho yao,
juu ya mashonde, mashonde, naam, yatokanayo katika mwanadamu.
juu ya mashonde. Mashonde yenyewe yanatoka katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hiyo baada ya kuelezwa na walimu wangu pale katika Bible College, walichokisema ni kwamba mashonde ni kinyesi cha mwanadamu kilichokaushwa, ambacho hicho kinyesi cha mwanadamu kilichokaushwa ndicho kinachochanganyiwa na ule mkate unaoitwa mwili wa Bwana Yesu katika mazingira kama haya.
Bwana Yesu.
Nikauliza mimi, sababu ya kufanya hivi ni nini? Nikaambiwa kwa sababu ya kuwafanya watu wa imani hiyo kuwa watiifu, na kweli ukiwatazama utaona watiifu sana kwa viongozi wao.
Kweli.
Sababu sio kwamba wamemsoma sana Mungu. Sababu ni kile walicholishwa, na hii ni siri miongoni mwa siri ambazo mimi nilielezwa na wakuu wa dini hiyo. Sitaki kumtaja ni nani na nani, lakini nilielezwa na wakuu wa dini hiyo, na baada ya kuelezwa wakiamini mimi nina kifua na siwezi kutoa siri na kumwambia yoyote. Na haya tunayoyasema Mkristo wa kawaida hawezi kuyafahamu haya, kwa sababu hii ni siri ya ndani. Haya ni katika mambo ambayo mimi nimeyapitia katika maisha yangu. Lakini kadhalika miongoni mwa vitu ambavyo walivyokuwa wakinieleza wakati nikiendelea kusoma katika Bible College pale, ilikuwa ni katika hali ifuatayo ya kwamba usimuone mtu yoyote anakubalika katika jamii yake, jua anavaa irizi huyo, anavaa irizi na hiyo irizi inavaliwa wapi?
Naam.
Anavaa irizi ima katika paji lake la uso, na ndio maana kuna watu wanavaa kofia ndefu sana. Kwa hiyo pale katika paji la uso wake kunakuwa na irizi kwa ndani ya sehemu ya kofia yake.
Ndio. Ndio.
Hili pia ni siri ambayo mimi nimeelezwa kwa kuonekana ninaweza kutunza siri katika mazingira kama haya, na Mkristo wa kawaida katika hili hawezi kujua, kwa sababu si rahisi yeye kufunzwa haya.
Oh.
Lakini kadhalika vile vile, ikiwa mtu atashindwa kuwa na irizi hapa katika paji la uso wake, basi itafungwa katika mkono wake. Sababu ya kufanya hivyo ni sababu akubalike mbele za watu.
Ndio utaona yani viongozi wa dini hiyo wanakubalika mbele ya waumini wao. Sifikiri ni kwa sababu wana neno la Mungu. Sababu ni hiyo. Baada ya kuelezwa hivyo, akasema usituone tunakubalika, kuna mambo ambayo inatakiwa kuyafanya, lakini hii ni siri ambayo hatuwezi kumpa yoyote ila yule ambaye tutakayemchagua na kumwona kwamba katika siri hiyo anaweza kuhimili na kukaa nayo yeye mwenyewe. Na hilo nikalifanyia tafiti pia katika Biblia, nikaipata katika Mathayo 23:4 mpaka 5.
Mathayo 23:4 mpaka 5 inasema wao hufunga mizigo mizito, hufunga mizigo mizito, naam, na kuwatwika watu mabegani mwao.
Naam. Wao hufunga mizigo mizito, na kuwatwika watu mabegani mwao.
Wasema wasitake wenyewe kuugusa kwa kidole chao.
Huo mzigo wasitake kuugusa, ingawa kwa kidole chao.
Naam.
Haitakiwi kabisa kuugusa huo mzigo katika mazingira kama haya.
Tena matendo yao yote huyatenda ili, anasema matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu,
Matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Endelea.
Kwa kuwa hupanua hirizi zao.
Kwa kuwa hayo matendo wanayoyafanya kwa ajili ya kukubalika na watu, kwa kuwa wao hutanua hirizi zao.
Sawa, naam.
Sasa hapa naomba twende vizuri, kwa maana tunaona ili waweze kukubalika ni lazima wawe wamevaa hirizi.
Hirizi, naam.
Na kwa mazingira kama haya, masomo haya kwa Mkristo wa kawaida ni vigumu kupewa. Ni lazima viongozi wakutazame, wakujue kwamba wewe unaweza kuhimili, unaweza kutunza siri, ndipo unaweza ukadonolewa zile siri katika mazingira kama haya. Na hata ukitazama katika Biblia ya Afrika utabaini hili swala. Nitakuwekea hapo kurasa za Biblia ya Afrika ili kadhalika na wewe uweze kuziona na uende ukasome katika mazingira kama haya.
Naam.
Biblia hii ya Afrika ambayo imewekwa saini na Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Dar es Salaam Polycarp Pengo ameweka saini yake, na utaiona hapo saini ya Pengo katika Biblia ya Afrika ambayo hii iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Iliyoandikwa katika lugha ya Kiswahili inakwenda na inaeleza katika hali ifuatayo. Katika ufafanuzi wa aya hiyo, kama jinsi unavyoiona hapo, imeeleza katika hali ifuatayo. Inasema hivi: hirizi kutoka Kigiriki inaitwa filaso. Yani hirizi katika Kigiriki inaitwa filaso. Nenda kasome katika Biblia ya Afrika, yani ninalinda. Na filaso maana yake ninalinda. Yani hirizi kwanza ni mlinzi, ambapo ukiona watu wengi katika viongozi wa dini hiyo wao wanavaa hirizi ili iwe ni nani?
Mlinzi.
Ni mlinzi wao.
Mlinzi.
Lakini hii ni siri ambayo hakuna yoyote katika Wakristo wadogo wadogo wanaweza kupewa siri ya namna hii. Sio rahisi kupewa siri ya namna hiyo. Sikiliza sasa Biblia ya Afrika inasema ni nini? Inasema zilikuwa makasha madogo ya ngozi, yani hizo hirizi zilikuwa makasha madogo ya ngozi yaliyovalishwa kwenye mapaji ya uso, yani yaliyovalishwa kwenye mapaji ya uso na mikononi yakiwa na ndani yake na vifungu vya matini za kitabu cha Biblia. Yani hizo hirizi zenyewe sio zimeandikwa kwa Qur'ani. Hirizi zimeandikwa katika ngozi, tena ndani yake zikiwa na matini ya Biblia. Ukisikia matini maana yake ni maandiko yale, maandishi ya Biblia. Ndio hirizi hizo huwa zinakuwa katika hali na mazingira kama hayo. Kwa hiyo sio kila unayemuona amevaa hirizi ukafikiria labda hirizi zimetoka wapi. Wengine hirizi zinatoka makanisani kabisa. Kwa mujibu huo inakuwa katika mazingira kama haya katika hali hizi. Kwa hiyo katika tutakuwekea hapa Biblia hii ya Afrika kwa lugha ya Kiswahili na kadhalika tutakuwekea Biblia ya Afrika kwa lugha ya Kiingereza. Hii ya lugha ya Kiswahili utayapata haya ninayoyasema katika ukurasa wa 1727 na ile ya Kiingereza utapata katika ukurasa wa 1674. Utapata vizuri kabisa maelezo haya kwa ufasaha wa hali ya juu. Haya si rahisi kukuta Mkristo wa kawaida anafundishwa mambo haya katika hali za namna hii.
Lakini kadhalika vile vile miongoni mwa siri nzito nikiwa pale katika Bible College tukisoma vizuri kabisa Ukristo ni suala la ramli ya kutumia shetani. Swala la ramli kwa kutumia shetani.
Shetani.
Yaani kuna ramli ambayo ilipigwa na mmoja katika wanaofahamika sana katika Ukristo, na hii ni siri nilikuwa naibiwa kutoka na wakuu wangu wa dini hiyo wakati huo.
Naam. Ndiyo.
Siri nzito ya kwamba inawezekana ukaenda kwa mganga mshirikina akakupigia ramli akakupandishia shetani. Shetani mwenyewe kavaa msalaba, anayekwenda pale ana msalaba, basi mambo yanakuwa katika mazingira kama haya. Sikiliza vizuri, hebu twende. Baada ya kuelezwa katika hali ya namna hii, na mimi nikafanya tafiti zangu katika Biblia, nikakuta maneno haya katika Samueli 28:7-16. 28:7-16, Samueli wa kwanza.
Samueli 28:7-16 inasema, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake. Tukimzungumza Sauli, maana yake tunamzungumza bwana mkubwa ambaye anaitwa Paulo huyu.
naam, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi,
Sauli au Paulo anawatuma sasa wale wa karibu yake, watu wake wa karibu, anawaambia nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utambuzi, yani nitafutieni mwanamke mwenye mashetani, lakini mashetani hayo yawe yana uwezo wa kutabiri na kufanya ramli. Paulo anatuma katika mazingira kama haya. Endelea.
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Nipate kumwendea na kuuliza kwake huyo mwanamke ambaye ana mapepo au mashetani ya utambuzi.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wa bwana mkubwa Sauli sasa au Paulo wakamwambia maneno haya, tazama,
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo
yuko mwanamke mwenye pepo.
wa utambuzi huko Endori.
Tena huyo mwanamke yupo ana pepo wa utambuzi, yupo Endori. Huko ndo mahala ambapo huyo mwanamke anapatikana katika maeneo haya.
Basi Sauli akajigeuza
Sauli naye akajigeuza. Kujigeuza kwake kulikuwaje? Sikiliza vizuri.
na kuvaa mavazi mengine.
Sauli sasa alichokifanya, alikuwa anavaa mavazi ambayo watu wote wanamjua kwa kutokana na namna ya uvaaji wa mavazi yake.
Naam.
Akaona sasa kwa namna hii, kwa kuwa nataka kwenda kwa mtu mwenye pepo nikaulizie mambo yangu, hebu nisivae hivi, hebu nipige jeans na t-shirt na jeans ambayo sijazoeleka katika mazingira kama haya, ili nikienda kule watu wasinijue kwa haraka haraka.
Naam. Kisha kaenda
Kisha Sauli akaenda sasa.
yeye na watu wawili pamoja naye,
Ala, kumbe hakwenda peke yake, alichukua na watu wawili. E bana, nisindikizeni, nataka kwenda mahala.
wakamfikia yule mwanamke usiku.
Moja kwa moja wakaenda mpaka kwa yule mwanamke, ili watu wasiwaone, wakaamua waende usiku.
Naam. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi.
Akasema hivi, tafadhali we mwanamke wewe, nibashirie kwa utambuzi.
Kwa utambuzi. Naam. Ukanipandishie, akasema kwa utambuzi. Ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Naomba we mwanamke wewe ukanipandishie shetani ambaye nataka kwa shetani huyo nitamtaja kwako.
Ndio.
Paulo huyo anamwambia mwanamke ambaye ana mapepo, ambaye ya mapepo ya utambuzi, mganga wa kienyeji, maana yake mpandisha majini, ndio anaenda kumwambia bwana, naomba sasa na ila ninachotaka, nataka unipandishie pepo ambalo nitakalolitaka mimi.
Naam. Yule mwanamke akamwambia,
Mwanamke yule akamwambia Paulo sasa, angalia Paulo,
angalia, unajua alivyofanya Sauli?
unajua alivyofanya Sauli, kwa maana Paulo,
Ndiyo, jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo
Jinsi ambavyo huyo Paulo akiwa kanisani anakataa kwamba hakuna habari za mapepo, kumbe anawadanganya watu.
Ndio.
Na hivi ndio tunaona jinsi ambavyo ilivyo.
Ndio.
Ukitazama watu wakiwa makanisani mwao watasema hivyo hivyo, na hivi ndio ambavyo nilivyofundishwa mimi katika chuo cha Bible. Nilifundishwa hivyo ya kwamba sisi tukiwa katika sehemu za shughuli zetu tukatae kabisa mapepo, lakini tukiwa faragha mapepo yanakubalika na tunaweza tukafanya majambo yetu kupitia mapepo. Hayana tabu. Ukristo ndio ulikuwa unafundisha katika mazingira kama. Sikiliza maneno haya.
Akasema mapepo yenye utambuzi na wachawi katika nchi.
Sauli, yani yule mwanamke alikuwa hajui huyo anaongea naye ndo Sauli mwenyewe.
Ndio.
Anasema Sauli alikuwa anakataza mapepo na wachawi akiwa huko. Sauli katika sehemu yake anaonyesha kwamba hataki kusikia habari za pepo, hataki kusikia habari za uchawi, lakini akiwa faragha peke yake, mapepo ndo mpango mzima na uchawi ndio mpango mzima. Sikiliza maneno haya.
Mbona basi wanitegea tanzi ya uhai wangu?
Akasema yule mwanamke, mbona basi wewe uliokuja na hawa watu wawili unanitegea kitanzi cha uhai wangu? Manake Paulo akijua kama mimi nafanya hivi na yeye ndo anatangaza haya mambo hayafai, auoni kama unanitegea kitanzi katika uhai wangu? Ehe.
Akasema unaweza kutegea kitanzi katika uhai wangu ili uniue.
Tena unataka uniue tu.
Kuniue. Lakini pia akaendelea akasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana.
Sauli sasa anamwapia yule mwanamke kwa Bwana, kwa Mungu. Ehe.
Akasema, aishavyo Bwana, aishiavyo Bwana, Bwana,
Akasema aishiavyo Bwana, kwa maana Mungu amemaliza hilo tukio.
haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Wala wewe hautapata adhabu yoyote kwa jambo hili. Sauli hana mpango wa kukufanyia hilo kwa sababu yeye mwenyewe ndio anataka hayo.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Anamuuliza sasa swali.
Sasa Paulo, kwa maana yule mwanamke anamuuliza Paulo au Sauli, sasa ni nani nitakaye kupandishia?
Anauliza.
Yaani unataka pepo la aina gani nitakalo lipandisha?
Naam.
Mimi na mapepo mengi bwana, unataka la aina gani nitakalo kupandishia? Ehe.
Naye akasema,
Sauli akasema hivi,
nipandishie Samueli.
pepo ninalolitaka mimi nipandishie pepo linaloitwa Samueli. Unaona balaa hilo? Sasa kuna watu wanasema hakuna pepo la Kikristo. Huyu Samueli naye Muislamu gani huyu? Sasa haya ni mambo ambayo tunafundishwa watu maalumu kabisa katika masala ya Bible ni watu maalum. Sio kila Mkristo anafundishwa haya. Sio kila Mkristo anafundishwa haya. Na Wakristo wadogo wadogo hawa ndio kabisa hawana wanachoweza kukijua. Kati hii ni siri nzito tunapewa sisi ambao tayari tuna uwezekano wa kuweza kulinda siri katika mazingira kama haya. Naam.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli
Hata yule mwanamke sasa alipomuona Samueli,
alilia kwa sauti kuu.
sasa hapo shetani kaisha panda, akalia kwa sauti kuu. Akalia sasa kwa sauti kuu. Ehe.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli,
Mwanamke sasa anasema kumwambia Sauli, pepo liko kichwani hapo.
akasema, mbona umenidanganya?
Mbona we Sauli wewe umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiye Sauli.
Kumbe wewe naongea na wewe, wewe ndio Sauli mwenyewe. Shetani hilo liko kichwani linasema katika mazingira kama haya. Ehe.
Mfalme akamwambia,
Sauli akasema
usiogope, waona nini?
usiogope. Sauli huyo anamwambia mwanamke, usiogope bana, mimi ninachotaka tu nijue unaona nini baada ya kuwa tayari huku umepandisha pepo.
Yule mwanamke akasema,
Mwanamke yule ambaye kwa sasa yupo na pepo kichwani akasema hivi,
naona Mungu anatoa katika nchi.
naona Mungu anatoka katika nchi.
Anatoka katika nchi.
Ehe.
Naam. Naye akamuuliza,
Paulo sasa anamuuliza yule mwanamke,
ni mfano wa nini?
huyo Mungu unayemuona anatoka katika nchi yupoje? Yupoje? Yaani ni mfano wa nini? Ehe.
Akajibu, ni mzee anazuka,
Akajibu hivi, naona kama kuna kizee hivi kinazuka, hicho kizee chenyewe. Ehe.
naye amefunikwa vazi.
Basi Sauli
Tena huyo mzee mwenyewe anayezuka amefunikwa mavazi fulani hivi. Ehe.
Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Unaona, Sauli akajua pepo la Samueli ndio hilo lenyewe, sio uongo katika mazingira kama haya. Yaani mzuka, mizimu na hatari kabisa katika mazingira kama haya. Sasa haya ni maandiko ambayo kwa Mkristo wa kawaida huwa hafundishwi na wala haelekezwi katika hali za namna hii, lakini sisi ambao tumekaa katika Bible College tumeelekezwa na tukafundishwa na tukabainishiwa kwamba hizi ni siri. Ni siri ambazo tukikaa katika makanisa yetu, basi hapo tunakaa tunahubiri, hakuna pepo, hakuna chochote. Lakini tukikaa pembeni tunafanya haya mambo kwa sababu Paulo kafanya. Sasa kama Paulo kafanya, unafikiri vipi inakuwaje? Kwa ila haya ni magumu sana kuwafundisha Wakristo wadogo wadogo, Wakristo wa kawaida hawawezi kufundishwa, ni siri nzito hizi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo katika hali za namna hii tunaona kabisa kuna mambo mazito. Kwa hiyo mimi nilipokuwa pale Bible College, haya tumeyasoma kwa ufasaha mkubwa kabisa. Ndio maana anasema Ukristo tunaujua vizuri sana na Bible tunaijua vizuri sana katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, katika kuyaeleza haya ni machache sana na mengine yanakuja. Siri zingine zinakuja katika mazingira kama haya. Kwa mujibu wa taratibu za dini yetu ya Kiislamu, al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatukataza sana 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 kuwa ni watu waongo, yani kuongopa ongopa.
Naam. Naam. Alayhi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza. Sasa nataka niwaeleze watu katika jambo la msingi sana jamani, katika historia hii ambayo nimeitoa, wala si ya ukweli, si ya ukweli, ila maandiko ni sahihi, maandiko ni ya kweli kabisa.
Naam.
Lakini kusema mimi niliwahi kuwa Mkristo, sijawahi kuwa Mkristo hata siku moja. Lakini nimeeleza haya kwa maana hii. Maana yangu ni kwamba jinsi historia unavyoona inavyokwenda, nikasema kwamba mimi nimesoma Ukristo, nimekaa kwa wakuu wa Kikristo na mimi naujua Ukristo vizuri sana. Haya ndiyo yale anayoyafanya Meshaki.
Sasa.
Yani Meshaki anatengeneza historia, alafu historia hiyo anaitengenezea tengenezea mazingira, alafu anakuja kudanganya watu ya kwamba ndiyo mambo alikuwa anafanya katika Uislamu na ndio Uislamu unafundisha katika mazingira kama haya. Jamani, mimi historia ya namna hii naweza kwenda nayo hata miezi 6 mpaka mwaka, na ikawa na vipengele kimoja baada ya kingine, tena kwa kituo, na ukitazama kama sijakwambia ni uongo, utasema ndio kweli yenyewe katika mazingira kama haya. Hii ni hatari, ila maandiko jinsi yalivyo ndivyo yalivyo, ni ya kweli maandiko, isipokuwa mimi sijawahi kuwa Mkristo, sijawahi kusoma yani huo Ukristo katika hivyo vyuo, wala sina mpango huo na wala haitatokea. Ila nitaka tunitanabaishe historia za namna hii, ndio utaratibu anaotembea nao Meshaki. Yaani ukisikia Meshaki anasema mimi nimesoma vizuri Uislamu, na baada ya kusoma vizuri Uislamu, katika Uislamu kuna majini, tunapewa majini kadhaa, kuna kadha, jua ni historia anatengeneza. Mimi nakwambia hii ni ya uongo, lakini kama ningesema ndiyo kweli na ndivyo ilivyo, nafikiri watu wangepata tabu sana katika mazingira kama haya. Sasa msishtuke na haya mambo ya Meshaki. Meshaki ni msanii tu kama walivyo wasanii wengine, anatengeneza historia alafu ananasibisha vitu katika unasibishaji wa ovyo ovyo, alafu anafanya kwamba ndio Uislamu wenyewe katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, nataka nieleze kidogo huyu bwana Meshaki, moja katika kitu ambacho alichosema, alikuwa anadai sana, anataka tumwambie sababu ya kushuka Suratu Yasin. Subhanallah, sababu ya kushuka Suratu Yasin nitamwambia kwa haraka haraka tu. Sababu ya kushuka Suratu Yasin, sababu ya msingi ni aya ni hii ifuatayo. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Asbabu Nuzul, sababu za kushuka sura za Qur'ani na baadhi ya aya zilizo ndani ya Qur'ani ni nini?
Sababu ya kushuka suratu Yasini ni nini? Tunasema sababu nuzuli surati Yasini, sababu ya kushuka suratu Yasini ni nini? Warada fi kutubi tafasiri, imepokelewa katika vitabu vya tafsiri. Inna likulli surati min suwari lqurani lkarimi munasaba au sababu nazalat fihi, ya kwamba katika sura miongoni mwa sura zilizo ndani ya Qurani ina mnasaba maalum au ina sababu maalum ambayo kwa sababu hiyo imepelekea sura ikawa ni yenye kuteremka katika mazingira kama haya. Sasa nini maana ya sababu ya kushuka suratu Yasin? Sababu ndiyo hii. Sasa wewe Meshaki na hao Wakristo walio mfano wako, haswa nyie msiojielewa nyinyi. Sababu ni hii. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri qal, anasema kana Banu Salmati fi nahiyati min al-Madina, lilikuwa kundi au kabila la watu wanaitwa Banu Salma. Hawa Banu Salmati walikuwa wanakaa fi nahiyati min al-Madina, katika mitaa ya mji mtukufu wa Madina, walikuwa wanaishi katika hali za namna hiyo.
Wa Madina. Naam.
Faaradu an yantakilu ila qurbi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, wakawa wanataka hawa watu ili kuhama kutoka katika maeneo yao na wahamie karibu ya msikiti wa Mtume Muhammadin, wakifikiri ya kwamba kuhamia karibu ya msikiti wa Mtume Muhammadin, ya kwamba wakifa ndio yani watakuwa katika hali bora kwa sababu wako karibu na msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ikawa katika hali za namna hiyo, wayatruku diyarahum, wakawa wanataka waache majumba yao. Fanuzilat hadhihi alaya, ikawa ndo sababu ya kushushwa aya hii iliyo ndani ya suratu Yasin. Aya yenyewe inasemaje? Aya hiyo inasema hivi: inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Sayyidina fi imamin mubin.
Hii ndo sababu ya kushuka suratu Yasin.
Naam. Naam.
Aya inasema inna nahnu, hakika ya sisi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuhyi lmauta, ndio ambao tunawahuisha waliokufa, kwa maana mauti, kwa maana tunawapa uhai tena kwa mara nyingine katika siku hiyo ya Kiyama. Wanaktubu ma qaddamu, na bila shaka tumeadhibiti yale ambayo waliotanguliza katika matendo yao. Wa atharahum, na athari zao, kwa maana na yale ambayo wameacha wakawa hawakuyafanya. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu fi imamin mubin, tumekihifadhi katika kitabu maalum ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubainisha mema na maovu ya watu katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo ndo sababu ya kushuka suratu Yasin ambayo ndani yake imekuja na aya yenye majibu ya Banu Salma katika mazingira kama haya.
Naam.
Ndiyo sababu ya kushuka suratu Yasin. Hakuna sababu ya uchawi hapa katika kushuka kwake wala nini. Ndio maana nasema Meshaki katika watu waongo sana, ambapo Wakristo mkituliza akili vizuri, huu jamaa mtamtimua hata huko makanisani kwenu. Wallahi mkituliza akili vizuri. Lakini mkiwa na ile akili ya kula mkate ambao ndani yake una mashonde, basi Meshaki atakuleteeni stori za ovyo ovyo kabisa, alafu na nyewe mtajikuta mnapiga haleluya bila kujua mnachopigia haleluya ni kitu gani.
Hakika.
Na ndio maana mimi nikawa nasema siku tukipata fursa ya kukutana na huyu jamaa tukakaa meza moja, dakika mbili nyingi kaishadhalilika. Ule uongo uongo anaotengeneza, kwa sababu ukikaa ukawa unaongea peke yako watu wanaweza wakaona kabisa labda una pointi na hoja za msingi, lakini naamini huyu jamaa, huyu Meshaki, huyu siku tunakaa naye meza moja, dakika mbili nyingi kaisha dhalilika, mbili nyingi kaisha dhalilika katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hii ndo sababu ya kushuka kwa suratu Yasin. Sasa aje yeye aseme sio hiyo, aje aseme katika mazingira kama haya. Wallahi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na nikamuona tena anasema kwamba Qur'ani imehalalisha kula nguruwe.
Amin.
Aya akaisoma ovyo ovyo, haeleweki, anasoma Kiibrania wala Kichina wala kijulikani kama ni Kijapani au Kikorea. Yani shida tupu kwa huyu mtu. Wallahi mtihani.
Basi Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Katika episodi inayokuja tutakwenda kutazama uganga wa kishirikina ndani ya kitabu cha Biblia, na wakati tunatazama uganga wa kishirikina ndani ya kitabu cha Biblia tutakwenda kujibu pia hoja ya aliposema ya kwamba nguruwe ni halali kwa mujibu wa Qur'an. Tutakwenda kuijibu hiyo hoja kiufundi na kimaarifa biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa channel hii bora Sheikh Yusuf Diwani, hapo ndipo somo na darsa bora kabisa limemalizika, lakini usisahau kusubscribe na kulike na comment, ila zingatia kuwa usikubali kula mashonde. Ukikubali kula mashonde, basi umekubali kukuitikia na kukubali kila kinachosemwa kizuri na kibaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.